Umesikia maneno ya choo? Kwa hivyo hiyo ni waste ama sio waste? Waste. Haya.
Na kwingineko, hali ya taharuki imetanda miongoni mwa familia 473 huko Changamwe, kaunti ya Mombasa, baada ya kuamrishwa kuondoka kwenye sehemu za mabomba ya kupitisha mafuta. Familia hizo zinadai kuwa zimeishi katika eneo hilo kwa miongo kadhaa, huku maafisa wa kampuni ya Kenya Pipeline yani KPC wakibaini kuwa kuvamiwa kwa njia ya mabomba hayo ni hatari kwa wakazi. Kulingana na maafisa wa KPC, baadhi ya wakazi wamekuwa wakipika kwenye njia hiyo ya mabomba hayo, huku wengine wakitekeleza na uvamizi ambao pia unaweza kusababisha mlipuko wa majanga ya moto endapo kutatokea kisa cha uvujaji wa mabomba hayo ya mafuta.
Sijui niende wapi, nishike njia gani. Sio mara ya kwanza kunivunjia, hii ni mara ya pili, ya tatu. Sasa hii ya mwisho waliniambia nisipovunja ni watakuja kuvunja zaidi ya vile.
Nasema hivi tu, manyumba kama hii ikijengwa na pipeline iko hapa, si wanafaa kuangalia, wanaona nyumba wanasimamisha kabla nyumba haijajengwa. Hizi manyumba zimejengwa, watu wamekodisha, biashara zinaendelea, wengine malazi yao yako hapo, alafu nakuja kwamba toka na hakuna any compensation.
The product, which is petroleum product, is likely to actually be skewed up and can really go to various kilometers. And that is why we have to make sure that the settlements on this particular area, especially within the petroleum pipeline wayleave and buffer zone, is properly maintained and controlled. We understand clearance and removal of people is a very painful exercise, but as KPC and KPRL, we are committed to do it in the most humane manner.